Sawa.
Watu wanachukuana, wanaishi huko kinyumba
Yes.
wengi tu, na wanaona ni lifestyle ya kawaida tu fresh, yani vile ambavyo wenyewe wameamua, as long as wenyewe wanajiona kwamba wako sahihi, basi wanaishi. Kwa hiyo kumekuwa kuna watu wa namna hii Gerald, wanaishi kama mke na mume bila ya kufuata zile official process, labda kwenye msikiti, labda kanisani na kiserikali na vitu kama hivyo. Wameamua wenyewe wanaishi. Unakuta hawa watu wanaishi kwa muda mrefu sana Gerald, wanaanza kutengeneza familia, wanaanza kutengeneza uchumi.
Ndio.
Unakuta labda wamekutana hawana chochote, wanakaa baada ya miaka miwili wanajenga nyumba, wananunua mashamba huko, wanafanya maendeleo yani kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Sasa mimi nikawa najiuliza, kwa watu ambao wamekaa kwa namna hii, wamechuma mali, wameestablish vitu vingi sana, inapotokea wameseparate, sheria inaelekeza vipi katika taratibu wa mgawanyo wa mali?
Mimi nafikiri maamuma. Hapo tumsikie. Hajampata mtu yote tuchagize.
Yupo
Hapo maamuma tukae kimya hapo.
maamuma, tusikilize. Ehe.
Maamuma tukae kimya tusikilize. Unasemaje mzee mwenzangu?
Au uko sahihi, kwa sababu unaweza ukateleza ukaleta uongo, ushabiki ukavutia upande wako.
Ushabiki hisia.
Isi.
Unaona Salma kashaka na yule bwana kule miaka 6.
Ukavutia upande wako.
Sasa hivi mali zinagawana kule Salma kaachwa.
Ukaona hata
Yo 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 yo.
Sasa
Mfano.
mwanasheria
huyu ni sio mwanasheria, huyu ni wakili Henry Mwinuka.
Tuna sheria huyo.
Swala la kugawana mali mnapokuwa mnaishi na mjafunga ndoa, tunawaita maconcubine, mahawara. Na kusema neno hawara sio tusi, mtu anaweza akashtuka akasema mbona wakili ametukana. Hawara ni la kisheria kabisa, inaitwa concubine. Kwa hiyo mnapokuwa mnaishi hamjafunga ndoa kama mahawara, na ikatokea mmepata mali katika huo uhawara wenu, kuna mambo mawili yanaweza yakapelekea mkagawana hizo mali. Jambo la kwanza ni tunaangalia, je, kuna makubaliano yoyote mliyafanya kuhusiana na hizo mali kabla hamjaingia kwenye huo uhawara wenu? Kama kuna makubaliano mliyafanya, basi wakati mtakapokuwa mnatengana au mnaachana, itapaswa kufuata hayo makubaliano. Kwa mfano, naweza mkasema kwamba sisi tunaingia katika haya mahusiano ya uhawara, lakini kila mtu atakachokuwa anapata ni cha kwake, tusije tukaangaliana kwenye swala la mali. Tutashare mambo mengine, tutashare mahaba, tutashare mahusiano ya ujumla ya kijamii, tutashare undugu, lakini kwenye mali tusigusane, kila mtu aishi na mali zake. Kwa hiyo kama kuna makubaliano ya namna hiyo na ikatokea mkatengana, basi mmoja kati yenu hana haja wala asijisumbue kudai chochote kutoka kwa mwenzake, kwa sababu tayari kuna makubaliano ya mwanzo. Lakini pia makubaliano hayo yanaweza yakasema kwamba katika uhara wetu au katika mahusiano yetu haya, mali zitakuwa ni sehemu ya mahusiano yetu, kwamba tutakachokipata kitakuwa chetu kwa pamoja, au ukaweka hata percent. Kuna watu wengine wanaweka asilimia kwamba tutakachokipata 70% zitakuwa za mwanaume, 30 zitakuwa za mwanamke, au 70 za mwanamke, 30 za mwanaume. Kwa hiyo makubaliano ya aina yoyote yale ambayo mtakuwa mmeingia kuhusiana na mali katika jambo hilo, tuseme kwamba yanakubalika kisheria, na endapo hayo mahusiano yenu ya uhawara ya concubine yatakapokuwa yamevunjika au yamekwisha, hicho mlichokubaliana ndicho kitakachofuatwa. Sehemu ya pili ni pale ambapo kunakuwa kuna makubaliano, na hapa ndipo tulipo wengi wote, kwa sababu wengi huwa hatukubaliani katika hili jambo, na wakati mwingine mnapokuwa mnaingia kwenye mahusiano ya uhawara, mapenzi yamenoga, unaogopa, hata kama unalijua hilo, unaogopa kumwambia mwenzako kwamba tukubaliane kuhusiana na hii mali, kwa sababu atasema huna mapenzi ya kweli kwake. Kwa hiyo Waafrika wengi tumedondokea katika hii sehemu ya pili ambayo hatuambizani ukweli kuhusiana na mali. Tuko tayari kupokea migogoro ya baadaye, lakini tusiambiane ukweli awali kuhusiana na swala la mali. Wazungu wenzetu wanafanya hii ya kwanza ndio isema vizuri kabisa, na unakuta mara nyingi hata ndoa zao zikija kuvunjika au mahusiano yakija kuvunjika hawaingii kwenye migogoro. Mtakuwa mnaona hata watu maarufu, nasikia mchezaji fulani anaambiwa kwamba anaachana na mke wake, lakini atampa asilimia fulani, ile inakuwa imeandikwa kabla, sio ukafikiri kwamba wanakubaliana muda huo. Inakuwa imeandikwa kabla kwamba tutaingia kwenye mahusiano haya, tukiachana unachukua hiki na unachukua hiki, na wakiachana wanakwenda moja kwa moja. Lakini sisi Waafrika tunadondokea hii ya pili hii, huwa tunaingia kwenye mahusiano kiupofu, na hata kama sio upofu, wewe unajua kabisa kwamba hili jambo linaweza ikatokea, unaogopa hata kumwambia mwenzako, kwa sababu ukimwambia kwamba tukubaliane kuhusiana na swala la mali, aidha atakuona huna mapenzi ya kweli au atakuona kwamba una tamaa, kwa hiyo unaamua kuingia hivyo. Sasa kuhusiana na hilo la pili ambalo tunakuwa tuna makubaliano, ni kitu gani tunakiangalia ili hawa watu kama kuna chochote wamekichuma waweze kukigawana? Naangalia mchango wa kila mmoja katika kile ambacho kimepatikana, kwamba kuna nyumba, kuna kiwanja, kuna gari, kuna pikipiki. Nani amechangia nini katika kila mali? Kama ni nyumba, dada amechangia nini, kaka amechangia nini? Kama ni gari, kaka amechangia nini na mama amechangia nini? Swala la mchango ni swala la ushahidi. Ni wewe sasa wakati huo mtakapokuwa mmeingia katika mgogoro huo, utatakiwa kudhibitisha ni kwa namna gani ulichangia katika kupatikana kwa mali husika. Kukosekana kwa ushahidi kwamba ulichangia katika ile jambo au katika kupatikana kwa mali husika ni dalili za awali kwamba unakwenda kupoteza haki yako katika hilo jambo. Kwa sababu kumbuka, kama mtakuwa mnaamuliwa pengine na mahakama, huyu anayewaamua hajui kwanza mahusiano yenu, ninyi wenyewe hawajui, na hajui mmechuma nini. Kwa hiyo ili aweze kuamua kwa uadilifu, ajue kwamba wewe unastahili hiki na wewe unastahili hiki, ya kupasa umpe ushahidi, umwambie mheshimiwa, mimi nilichangia changu ni hiki hapa, kama ni nyumba nilichangia, mashahidi hawa hapa, mafundi walikuwepo, mimi ndo nilikuwa nalipa hela, ni hawa hapa, duka hili hapa, huyu ndo alikuwa anauza duka, mimi ndo nilikuwa tunakwenda kununua vifaa vya ujenzi. Unathibitisha mchango wako katika ile mali. Sasa kwa kiwango ambacho utathibitisha ndizo asilimia utakazozipata. Ukithibitisha kwa asilimia nyingi zaidi kwamba hilo una mchango mkubwa zaidi katika hilo eneo, maanake ndizo asilimia utakazoweza kupata. Mnafahamu sheria yetu ya ndoa ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019 inaeleza wazi kwamba mahawara wanapoishi wote miaka miwili na zaidi inabadilika na kuwa ndoa. Sasa ikishafikia hatua hiyo kwamba uhawara umedumu zaidi ya miaka miwili na imekuwa ni ndoa, maana yake ni kwamba mnapokwenda kwenye swala la mgawanyo wa mali, tumesema kwamba inaangaliwa mchango katika hii hatua ya pili. Sasa mchango ikishakuwa kwamba ni ndoa kwa mujibu wa kwamba mmeishi zaidi ya miaka miwili, maana yake kwamba mchango pia utakaoangaliwa hautaangaliwa mchango wa toa nitoe. Mchango wa toa nitoe maana yake ni kwamba kama ni nyumba inajengwa, umeleta mchanga, ameleta tofali, umeleta mfuko wa simenti, ameleta nondo. Hautaangaliwa huo mchango tu peke yake, itaangaliwa hata zile kazi za nyumbani ambazo mmoja kati ya wale wanandoa sasa wapo wamebadilika, wamekuwa wanandoa, ambao anakuwa amebaki nyumbani anazifanya.
Mm. Mm.
Kwa mfano, tunajua katika jamii zetu za Kiafrika nyingi, baba ndio huwa anatoka anakwenda kutafuta fedha physically, alafu mama anabaki nyumbani anafanya zile kazi za nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo katika kipindi hicho sasa, kama uhawara umeshadumu, umefikisha miaka miwili na zaidi, na umekuwa umebadilika na umekuwa ndoa, kwa muda huu kitakachoangaliwa itakuwa ni kwamba hata zile kazi za ndani ambazo mama amebaki akiwa anazifanya zitahesabika katika mchango, katika zile mali ambazo baba atakuwa amezichuma kule, japokuwa mchango pengine hauwezi kuwa 50 kwa 50, lakini utahesabika kwamba ni mchango.
Mm.
Na tunakuwa tunaeleza kila siku kwamba mchango siku zote watu wanapokwenda kugawana, hata kama kuna ndoa ya kanisani, hata kama kuna ndoa ya kawaida ya dini ya Kiislamu, hata kama kuna ndoa ya serikali, mchango na nili mgawanyo huwa sio 50 kwa 50. Huwa tunawaambia hilo kila siku kwamba mgawanyo Huwa sio 50 kwa 50, sio nusu kwa nusu, huwa inategemea ni mchango gani umechangia.
Mm.
Na ukishakuwa na ndoa hata ile hiyo ya miaka miwili, kitu kimoja ambacho kinaangaliwa pia katika swala la mchango ni swala la zile kazi za ndani ambazo mmoja kati ya wale wanandoa anakuwa amebaki nyumbani anazifanya. Kama ni mama, zile kazi zake za nyumbani anazokuwa anazifanya nazo zinahesabika katika mchango. Sasa amechangia chochote, hajawahi kutoa hela mfukoni, hajawahi kununua simenti, hajawahi kununua tofali, hajawahi kununua, hajawahi kufanya chochote, lakini kwa sababu alikuwa anabaki nyumbani, wewe baba unatoka unakwenda kutafuta hela. Maana yake ni sawa kama kulikuwa kuna makubaliano kwamba wewe mama baki nyumbani, fanya kazi za nyumbani, mimi natoka kwenda kutafuta hela. Kwa hiyo kinachokuja mezani jioni kinakuwa ni chenu wote, kwa sababu kila mtu amekishare kwa nafasi yake. Kwa hiyo hilo liko hivyo.
Labda kuongezea kidogo tu hapo. Unawezaje ku quantify hiyo sasa? Maana hiyo ni ngumu ku quantify.
Sauti kidogo sikusikii.
Hiyo ya mchango wa ulioutaja huo, kama mathalan kufanya kazi za nyumbani, kulea, mara nyingine mahawara huwa wanazaa saa nyingine. Una quantify vipi huo mchango?
Katika mgawanyo wa asilimia.
Ndio.
Actually ni swala la kama imekuja ni mchango peke yake wa nyumbani na hajachangia chochote, mara nyingi kwa zile na hukumu ambazo zimetolewa huwa wana quantify kwa asilimia 30 mpaka 40, hauwezi kuwa 50, 20, 30, 40, kutegemea na kipindi ambacho wale watu wameishi.
Good morning. Habari za asubuhi.